Fitness.
Pambano lilikuwa gumu. Lilikuwa gumu kwa sababu na mazingira. Chukueni hapa kamera. Waandishi wa habari mnakiona? Nilikuwa naogo. Siko sawa. Siko fiti. Yaani hapa nimepata ile miezi 6 kufanya matibabu. Hiyo tunacheza kwa sababu hatuna pesa. Lazima tupambane, riziki ipatikane. Lakini siko fiti. Ila napenda kushukuru Mafia Boxing kwa support kubwa. Ila ngoja kwanza nikae, nitibie mguu, nione mguu unaendaje. Then tutatoa taarifa tena. Ila kwa sasa hivi kupanda kwanza ulingoni kwa sasa hivi kwa hali itakuja kwa ngumu sana. Nilijua ni mechi ya kawaida, ndio maana mimi niliwaambia mapromota tutafute mechi ya kawaida. Yaani lakini mechi imekuja kwa ngumu.
Kwa ulichokutana nacho sicho ulichokitegemea.
Sio bondia mzuri sana. Sema kama mwenyewe niko unfit. Yeah, hii ni game. Baadaye game ikachange. Ni ukweli kwa sababu ya miguu. Tukiacha yote miguu. Day after day lazima patikane riziki za watoto. Mwisho wa siku lazima zipatikane riziki za watoto. Watoto watakiwa waende shule. Watoto watakiwa wasome. Tupate riziki za kula, tuna familia.
Sacrifice kwa ajili ya familia.
Yes, lazima. Lazima. Hata Magufuli alipambania nchi. Hata leo Mama Samia Suluhu Hassan anaipambania nchi, sio kwa ajili yake, kwa ajili ya Watanzania.
Wapo wapenzi wa boxing sasa watarajie kukuona lini tena?
Kwa tutatoa taarifa kwanza. Ngoja kwanza tupumzike. Tuangalie matibabu ya mwili wangu utaendeleaje, then tutakuja kutoa taarifa.
Mpinzani wako ni bondia namna gani katika upande
Sio bondia mkali, anatumia nguvu. Sema na mimi sasa siko fit. Siko fit kwenye miguu, hususan miguu. Ni ukweli nipo kwenye matibabu. Nilipiga x-ray ya miguu ukitazama, na ni kweli nilipiga x-ray ya miguu ambaye hospitali ya nguvu kazi nikapewa zaidi ya miezi 9, lakini kutokana na maisha yalivyo lazima nipambane nipate riziki za watoto. Huyu jamaa ana nguvu nyingi. Ila dua tena wa Tanzania niweze kurudi salama. Nashukuru sana. Haya ni kawaida, yani sio pole kama kuna msiba au kuna nini, ni kawaida. Ni mchezo na matokeo matatu: kushinda, kushindwa na draw. Inabidi kwanza tusubiri. Tuvumilie kidogo, tupate hata miezi 2 au mwaka tuweze kujirudisha sawa. Yes.
You have to be fair. We are fighters at the end of the day. We are all one family. We are all African. You have to be fair for each other. That fight I did not lose. If you go on YouTube, you watch it, it was a headbutt here. It was a headbutt, but I don't know what happened. They gave him the fight, but almost. But for that fight, it's okay, because for me, that guy wasn't finishing the round, because this guy, Dulla Mbabe, is strong more than that fighter which I fought, Joseph. Joseph is not strong than Dulla. Dulla is strong than Joseph, but it was a headbutt, and he was lucky because he wasn't going to manage to finish the round. And I need him again. I need the rematch with Joseph. If Mafia Boxing Promotion can make a rematch to happen, we see it properly, not the headbutt. We fight like the way we fought with Dulla. I train for anybody. I train for anybody. As long as he's a boxer, he jumps into that ring, I train for anybody. No problem. That's how boxing the way it is. You need to fight good fighters for you to be the best. That's how it is. That challenge is okay. I'm okay with it. He can't come back. He can't. I'm telling you. He knows. He has filmed me. He can't come back. And he was overweight. Dulla jumped on the scale 79. Me, I jumped on the scale 74.5. He was supposed to 76. He was overweight. Almost 4 kg overweight. But we managed to knock him down to go down. If Dulla was 75 kg, believe me you, he wasn't finishing that round 3. Just because of his overweight. That's what made him not last long. Just be expecting me each and every time. When they give me the chance, we are here. If they talk to my promoter right here, they gave us the opportunity. We're going to be back here in Tanzania. There's no problem. It's all day long. No jokes, no drama. 24/7. That's what we do. It's boxing. Stings, Boxing Promotion.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.